Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, darasa letu la kuelezea mambo yanayofungamana na swala tumefika katika kuelezea, baada ya kuelezea maji, sasa tuelezea namna ya kujitahirisha. Kwa maana sasa twaingia katika kuelezea namna ya kutawadha, na kabla hatujaelezea namna ya kutawadha, itapendekeza mwanzo tuelezee fadhila ya mtu kuwa na udhu. Huu udhu ambao kwamba sisi twatawadha, twaujua una muhimu gani katika Uislamu au kwa Muislamu. Wengi katika sisi twatawadha pengine kujua tu kwamba hufai kuswali, hufai kusoma Qur'ani, hufai kutufu ila ukiwa na udhu. Lakini hatujui kama huu udhu wenyewe una kazi ambayo kwamba yafanya kwako wewe, mbali ya kule wewe kwamba ni njia ya kukuwezesha kuifanya ile ibada ambayo kwamba wewe wataka uifanye. Udhu ni kilima cha Kiarabu kimezotokamana na alwudhu. Alwudhu ni kutokamana na alwalaa, kung'ara. Yule anayetawadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku kung'ara, humruzuku nur katika vile viungo ambavyo kwamba vatawadha, vile viungo ambavyo kwamba vaoshwa. Pengine mtu aweza kuuliza, mbona mimi natawadha siku zote lakini sioni ile nuru? Tatizo haliko katika ule udhu, tatizo liko kwenye wewe mwenye kutawadha. Lakini udhu lazima ukupe nuru ikiwa wewe watawadha kwa namna itakiwao. Ndio kuna watu wewe ukiwaona nyuso zao huwa zang'ara, utafikiri wamepaka lotion fulani, kumbe ni nuru ya Uislamu, ni nuru ile itokamana na ule udhu kila saa ambao kwamba wao hutawadha. Udhu kitu cha kwanza ambacho kwamba kina faida kwako wewe, hukusababisha kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ingekuwa hakuna faida wala ubora wala matunda ya udhu ila ya kuwa wewe utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu tosha. Kwa sababu Muislamu namna anavyoishi, ikiwa ni Muislamu wa kisawasawa, Atakiwa siku zote yeye awe atamani namna gani ataweza kuyachuma mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa wewe utapata mapenzi kwa kutawadha, kweli wewe waweza tena kukaa bila ya udhu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yatuambia, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mwenyezi Mungu apenda watu ambao kwamba saa zote wataka toba, waleta istighfar, waomba msamaha. Kuomba msamaha si lazima uwe umefanya makosa. Wewe omba msamaha kwa ajili upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu apenda mwenye kumuomba msamaha. Baadhi ya watu hawajui, hawana nafasi ya kumuomba Mola wao msamaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inni la astaghfiru llaha wa atubu ilayhi fil yawmi mi'at marra, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika siku mara 100. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemwambiaje? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mungu ameshakusamehe, yani wewe huwezi kufanya madhambi, ndiyo maana yake. Lakini yuwataka msamaha. Kwa nini? Sababu amejua kwamba Mwenyezi Mungu yuwapenda mwenye kutaka msamaha. Kwa hiyo wewe taka msamaha si kwa ajili ya kosa ulilofanya, lakini ni kwa ajili Mungu akupende. Sababu ukitaka msamaha kwa ajili ya kosa, kuna sharuti zake za kutaka msamaha umezitimiza wewe? Kweli umetaka msamaha kwa namna itakiwavyo? Lakini ya Rabbi, mimi nataka msamaha kwa sababu unipende. Najua wewe wapenda wenye kutaka msamaha. Ukinisamehe ni khiari yako, usiponisamehe lakini mimi ni kuombalo, naomba unipende. Kwa hiyo ukikithirisha kutaka msamaha ni moja katika sababu za kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili akatwambia, yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, apenda wenye kujitahirisha, wenye kukaa na udhu saa zote. Kuna watu hawajui udhu ila akiingia msikitini na akitoka khalas ushakwisha. Wala si jambo zito, ni kuzoea tu. Ukishakuzoea hakuna kitu kama kuprogram. Ukisha kuprogram kwamba mimi nataka time fulani mpaka time fulani ndio time yangu ya kuingia haja, time fulani ni time yangu ya kulala, time fulani ni time yangu kuwa macho, basi time kama hii mimi nitakaa na udhu. Wengine ukwambia kazi zangu haziniruhusu. Wewe una kazi gani sio kuruhusu kukaa na udhu? Kazi yako kupiga mashuzi? Labda hiyo ndio kazi yako ni hiyo, lakini useme kazi yangu mimi ni kugusagusa wanawake. Nani alokuruhusu katika sharia kugusagusa wanawake? Hakuna kazi iliyoruhusiwa kisharia ili wewe umguse mwanamke. Mwanamke hufaa kuguswa kisharia ni kwa dharura, sio kwa haja, dharura. Hakuna mwanamke mwingine awezaye kuifanya kazi ile, na hakuna njia nyingine yoyote, lazima umguse. Hakuna, no option, no way. Sema nitaka kumtia sindano. Wenzetu wa Afghanistan na wa Pakistani, sindano hutiwa juu ya nguo. Ikiwa sindano imepita ngozi, itashindwa kupita nguo? Sindano hutiwa juu ya nguo. Ukienda hospitali mwanamke atatiwa sindano hapa hapa juu ya nguo, haina wasiwasi. Kiwa daktari si mwanamke, mwanamke hawezi kupandisha nguo daktari amtie sindano. Na ikiwa daktari ni mwanamume, mwanamume hapandi nguo akatiwa sindano na mwanamke. Jiulize sisi, ukiambiwa tu kutia sindano ushafungua na ukanda haraka haraka, huoni hata haya, waona rahisi kuonekana, waona rahisi kushikwa. Huwezi kumwambia sister, samani, hakuna mwanamume ajua kutia sindano, mimi nina udhu. Mwambie. Kuna watu wana haya hata kusema yeye ana udhu.
Nini ataambiwa? Hey, mwenye udhu ukaa msikitini. Mwambie la, sio mwenye udhu ukaa msikitini. Mwenye udhu ndio uko kwenye kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema mimi kazi yangu ni kuuzia wanawake vitu. Sasa we uza vitu, usijiuze wewe. Saa zote ataka kusalimiana na wanawake. Hakuna mambo ya kupeana mikono katika sharia na mwanamke. Sharia imekataza kabisa, ni haramu mwanamume kumpa mkono wake mwanamke ambaye si maharimu yake, ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kupigwa chuma cha moto au kuwekwa chuma cha moto kwenye mkono wako ni bora na ni rahisi hili jambo hili kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuugusa mkono ambao kwamba haufai, ni mkono wa haramu. Leo tumekuwa wepesi sana, tukikutana na wanawake, habari yako madamu, na wanawake wakikutana na wanaume, habari yako saa. Hakuna saa wala ukanda. Haifai mwanamume kumpa mkono mwanamke, ni haramu, na mwanamke kumpa mkono mwanamume ni haramu, huandikiwa madhambi. Na wewe upeao wanawake mikono, ukutana na wanaume wako, vipi bro, huwezi kumpa mkono. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, idha altaqal muslimani fatasafaha, wakikutana Waislamu wawili wakapeana musafaha. Musafaha ni kusalimiana, vitanga na vitanga vikagusana, hii ndio musafaha. Fatasafaha, wakapeana mikono, basi Mwenyezi Mungu huteremsha rehma 100, 99 yuwazipata yule aktharuhuma bishra, yule ambaye kwamba ana furaha zaidi. Kila wewe ukimsalimiana na mwenzako ukiwa una furaha zaidi, ndio wewe wapata percentage kubwa zaidi, lakini sio ujambo sijambo salama, wajipunguzia percentage. Ilikuwa upate percentage kwa kutabasamu tu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu wewe kwenye mbele ya uso wa Muislamu mwenzako waandikiwa kama umetoa sadaka. Leo wewe wasalimiana na mtu, pengine wasalimiana hata kumwangalia humwangalii, ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa zake ilikuwa ukimsalimia haondoi mkono mpaka iwe ni wewe wa mwisho kuutoa mkono, lakini yeye hakuachi mpaka wewe mwenyewe uvute ule mkono. Lakini leo utaona mtu ana haraka, wewe hujui kila ukibakisha ule mkono rehma za teremka, rehma za teremka, rehma za teremka. Lakini iwe ni kumsalimia ni mwanamume mwenzako au mwanamke ambaye kwamba ni maharimu yako, hufai kumuoa, au ni mke wako. Pengine wewe na mke wako hata kupeana mikono hawapeani. Hawa wingi wapeao mikono wanawake wa nje, hampi mkono mke wake, na kila mmoja ajijua mwenyewe. Na wanawake wengi wanaowapa wanaume mikono ambao hawafai huwa hawawasalimii waume zao, wala hawasalimii ndugu zao. Wakionana salamu alaikum, basi la, nenda, madamu ni ndugu yako, ni maharimu yako, mpe mkono, msalimie. Na asokuwa ndugu yako tosheka, asokuwa maharimu yako tosheka, salamu alaikum tosha. Mwanamke haanzi salamu kumwanzia mwanamume. Sunna mwanamume kutomsalimia mwanamke maadamu kwaogopesha fitna. Ikiwa kuna fitna, mathalan wewe barobaro na yeye msichana, mkionana hakuna salamu alaikum bwana, salamu ya Kiislamu, hapa hii salamu hii italeta maneno. Au wewe mtu mzima na yeye mtu mzima kizere kama yeye, nana vipi, nana salamu alaikum, hii salamu alaikum nyinyi wazee, baadaye mtatuletea matatizo. Maadamu mahala kutakuwa na fitna na tashwishi, si sunna mwanamume kusalimiana na mwanamke. Lakini ikiwa haina tashwishi, mmepita mahala wanawake wengi, salamu alaikum, ikawa ile salamu haitokuwa imehusishwa fulani, pale haina neno.
Lakini mwanamke haanzi kumsalimia mwanamume. Hata kama mbosi wako, mwache yeye akusalimie, sababu wewe hutakiwi kuwa na mazungumzo na mwanamume ila kwa dharura. Salamu si dharura. Salamu ni dharura ikiwa mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, lakini mwanamume kwa mwanamke si dharura, kwa kuogopea fitna. Mwanamke yatakiwa ajitahidi namna ilivyo, afupilize mazungumzo baina yeye na mwanamume kwa namna itakavyowezekana. Hutakiwi uweke conversation between you and her, baina yako wewe na yeye, bila ya dharura haitakiwi. Na ndio ukaona katika Qur'ani tuna mfano mkubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia na kutuelezea namna ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, wakati alipotoka, alipokimbia kwao akakimbilia Madian. Alipofika Madian alikuta kuna wanawake wawili, aliketi chini ya mti akakuta kuna wanawake wawili wamekaa na hayawani, hawawezi kuwanisha maji. Nabii Allahi Musa akawauliza, qala ma khatbukuma? Qala la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Nabii Allah Musa amewauliza, hebu niambieni muna nini nyinyi? Mbona mumekaa tu hapo? Kuna tatizo gani? Wale wanawake wakamwambia, sisi hatuwezi kunywesha hayawani wetu kwa sababu twangojea wanaume wakija kunywesha hayawani wao, wakimaliza wao na sisi tupatilize kufanya nini? Kuwanywesha. Na baba yetu ni mtu mzima. Kwa nini hawa wameulizwa? Wangesema hatunyweshi. Hawakuulizwa baba yenu uko wapi, lakini aliona huyu tukimwambia tu kwamba sisi hatuwezi kunywesha hawa hayawani, hatuna nguvu ya kuteka maji kisimani, angeulizwa hamuna ndugu wa kiume? Ah, hatuna. Babenu uko wapi? Ah, babetu. Ona, kungepatikana nini? Conversation. Lakini wao wenyewe waka explain haraka haraka kwamba hatutaki tena masala, sisi hatuwezi kuonesha hayawani wetu mpaka waje wanaume wamalize kuonesha wao na sisi tupatilize yale maji yalobakia, sababu mzee wetu ni mtu mzima, hawezi tena kutoka. Kuna suala hapo. Huyu huyu mwanamke waliporudi nyumbani kwa baba yao Shuaib, Shuaibu akashangaa, hawa kawaida huja saa 12 hapa, leo saa 9 hii wameshaingia. Haya, mbona mmekuja mapema? Asema tumekuta mtu ni mgeni, huyo mtu hana sura za kwa kwetu, ametuuliza tukamwelezea, akatuchotea maji tukanywesha hayawani, tukarudi zetu. Hapa kwanza tupata darsa. Mke wako asirudi nyumbani haraka ukamwambia ukasema, ah, mashallah leo mapema si haba. Muulize kuna nini. Pengine wewe waona ameenda kazini, kumbe siku hiyo hakwenda kamwe. Muulize mtoto wako amerudi nyumbani, si kawaida time kama hiyo kuweko. Muulize, mbona leo kwa hapa? Ah, leo kuna games skuli. Julia, ni kweli? Naweza kuwa hakuna games wala hakuna chochote, hakwenda. Kwa hiyo ukikiona kitu sicho time yake, kipataka kukijulia. Baba alipoelezewa masala kama haya akasema, basi nendeni mkamuite tupate ametufanyia jambo jema, amewakirimu nyinyi, madamu mwasema ni mgeni, angalau apate chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea akatwambiaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyain, akaja mmoja wao tamshi ala istihya. Ule mwendo anaokuja utajua huyu ana haya, sio wanawake wetu akija kukuita we mwenyewe nana we lazima, yani lazima uwe kwa attention ule mwendo watembeao. Kuna mwanamke ukimwona wewe utaona haya kumwangalia kwa ile haya alionayo yeye.
Tamshi ala istihya, yuwatembea kwa haya. Hii ndio sifa ya mwanamke, tamshi ala istihya. Mwenyezi Mungu hakuona mwanamke kumsifu mwendo wake, ila alimsifu tamshi ala istihya. Mwanamke akitembea yuwatembea kwa haya. Uliza madada zetu watembea vipi njiani, uliza wake zetu watembea vipi njiani, uliza mamama zetu watembea vipi njiani. Leo ukisatil ahwal, mambo yamebadilika. Kuna mwanajeshi mmoja wa Kifaransa aliandika makala mazuri, asema wakati katika 1960s walipokuwa wapigana Faransa na Algeria, walipoingia Wafaransa Algeria kutafuta wale wapiganaji, wasema wakawa wale wapiganaji wamejificha, wasema wale wanawake wakituona sisi wa Kialgeria, bila shaka twajua wanawake wa Kialgeria Mungu amewapa uzuri kiasi gani, basi walikichukua choo cha mbuzi cha hayawani wakijipaka usoni, ili wewe ukimwona mwanamke amejipaka choo utaweza tena kutaka kustarehe naye? Tukawauliza, mbona mafanya haya? Asema kusudi ili nyinyi msitutamani sisi. Leo wetu wajitia makeup, leo wetu wajitia lip shiner, leo wetu wajitia udi, leo wetu. Kisha akikosewa heshima, seme wanaume hawana heshima. Alokosa heshima mwanzo ni yeye mpumbavu. Wenzao wajipaka choo ili mwanamume asimtamani. Wewe uendapo kujitia udi, ujitie na mafuta, ujitie na wanja, ujitie na lip shiner, ujitie sijui na nini na nini na nini na nini. Umemwambia mwanamume akufanye nini? Kwa hiyo wewe mwanamke, sikiliza Mwenyezi Mungu anavyomsifu mwanamke anavyotembea. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, yuaja na haya. Qalat, amwambia Nabii Allah Musa, inna abi yad'uka liyajzia laka ajra ma saqaita lana. Ona full details, hakuna question. Sio Musa, naam, waitwa na nani? Na baba. Kuna nini? Ah, naambia nkuite tu, sijui kuna nini. Huwezi nishakufu baba yangu huyu wakuita atakakulipe kwa kazi ulioifanya. Kuna suala hapo? Kuna suala? Angalia uslubi wa Qur'ani unavyotufundisha. Mwanamke hatakiwi awe na conversation na mwanamume. Leo skuli ati wataka kuonesha kwamba kuna usawa, yapangwa sawa conversation, mwanamume huku mwanamke huku, ili wapate kufanya. Kwani lao ikifanywa conversation mwanamume na mwanamume haitokuwa ni conversation? Fanya wewe ni mama, mwanamume mama, si ni masala tu kusawirisha mama yuko vipi? Lakini kwa nini uweze nini yule mtoto aone kuzungumza na mwanamume ni jambo la kikawaida? Na Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani kwamba wake za mtumi ni mama zetu, wanafunzi wa mtumi hakuna wanafunzi kama wao, lakini waliambiwa hivi, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mukitaka kuzungumza nao musizungumze nao face to face, sababu hilo dhalika azka, hilo ndilo lenye usafi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao, litakuwa hakuna tashwishi. Wazungumza na mamako hata kama ni mamako, ukizungumza naye nyuma ya pazia litaondosha tashwishi. Leo akwambia haswa mwanamke, bwana, nataka na mazungumzo na wewe lakini privately. Subhanallah, wewe uambiwa usizungumze naye face to face, yeye kwambia tena haya ataka face to face. Qiyam zimeshuka, haya imepotea. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kuwa na hiwar conversation na mwanamume kabisa kabisa. Na hii Qur'ani, ikiwa wao wanao kitabu kingine cha waonesha ni muhimu conversation mwanamke na mwanamume, baki tukue wao, lakini hii Qur'ani yatuonesha huu mfano mwanamke wa mwanamke Mwenyezi Mungu atupigia ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo si sunna mwanamke kuanza salamu kumsalimia mwanamume.
Ni sunna mwanamke kusalimia wanawake wenzake, ni sunna wanaume kusalimiana wao kwa wao. Nachukua kinyume, ukiona mwanamume apenda kusalimia wanawake, hasalimii wanaume wenzake. Ukiona mwanamke husalimia wanaume, hasalimii wanawake wenzake. Kwa hiyo mwanamke mbele ya wanaume atakiwa awe jeuri, ili mwanamke ule hasalimii mtu, ndio sifa. Sio mwanamke ule mashallah ana heshima, hana heshima, huyo hana adabu. Ukiona mwanamke kila mwanamume salamu alaykum, salamu alaykum, salamu, hana adabu. Mwanamke mwenye heshima ni yule ambaye kwamba hasalimii wanaume. Sikiliza nikwambie, sikiliza vizuri. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kwa Sayyidatuna Fatima. Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, ya Fatima, ni jambo gani zuri sana kwa mwanamke? Ha? Mwanamke jambo gani ambalo kwake ni zuri? Jambo hilo mwanamke akiwa nalo huwa ana jambo zuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwamuuliza mtoto wake Fatima. Sikiza jawabu la Fatima, na wewe mwanamke uangalie hili jawabu hili litokalo kwa Fatima la kuridhia wewe. Ikiwa la kuridhia, tukua bishara kwamba siku ya Kiyama utakuwa na Fatima. Ikiwa halikuridhii, lile likuridhialo zengelee sehemu ya kwenda kukaa na ambaye siye Fatima, na sijui kwa utapata pepo isokuwa ya Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima amjibu Mtume akamwambia, khairul lilmar'ati alla tara rajula wa alla yaraha rajulu, jambo zuri kwa mwanamke ni asitazame waume wala asitazamwe na wanaume. Yani mwanamke asijiweke sehemu ya kuonekana na kutazamwa na wanaume. Si maana asitoke, lakini toka kwa namna wanaume wasikutazame. Manake hata kitakutizama, vipi yule haonekani chochote, hawezi tena kutizama. Lakini wewe umevaa nguo marangi rangi, shuga rangi zote za ulimwenguni linalo, kila mmoja ndiani, mwanamke gani ule tena, mwanamke gani ule? Au umejianika mahala kwenye TV, kwenye majukwaa leo, manake wanawake wenyewe kwambia lazima kuna haki za wanawake. Imekuwa haki za wanawake nkutangamana na wanaume, nkukosa haya. Hizi ndo haki za wanawake. Alla tara rajula, mwanamke asitazame mwanamume. Usikae sehemu ya kumtizama mwanamume, wala usitazamwe wewe na wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akambusu kwenye bapa lake la uso, yani natia saini, hii fatwa ulioitoa ndio fatwa niijuao mimi. Kwa hiyo tuko katika kuuelezea udhu. Jitahidi hata kama kazi zako ni za kike, yani ni za kuwafanyia wanawake, za kuamiliana na wanawake, wauza vitambara, wauza nguo, uza nguo, usiuze mikono. Shona nguo, usishone mwili. Wanaume wengine hushona wakailiwa na wanawake wakawapima ziuno huku na haram, haramu. Mwanamume umpime mwanamke, jamanini, hebu kuna salama? Na wanawake wa Kiislamu wakajitolea wakenda, na wewe pia mshonaji ukambania mwanamke buibui, wapata madhambi, umeshirikiana. Kila buibui lile akilivaa likatoka barabarani, ujue na wewe unayo nasibu, una percentage ya madhambi. Yoyote atakayekuuza kitu ambacho kwamba ajua kitu hichi katika sharia hakifai, akikiuza percentage ya madhambi anayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia Mwenyezi Mungu amelilani tembo, mwenye kunwa, mwenye kulibeba, mwenye kuliuza, wote wote wamo. Nimeuza tu siku umo, nimebeba tu umo, gari yangu mimi si mimi, wewe. Kila anayekunwa na wewe percentage yako iko. Kadhalika ukiuza vitu ambavyo kwamba havifai kisharia, Na wewe pia wapata nisba ya kile kitu ambacho kwamba umekiuza. Kwa hiyo udhu ni kitu muhimu sana kwa Muislamu, ingawa leo Waislamu ndio kitu ambacho kwamba tumekuwa tuko mbali nacho. Ni nadira Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikionekana bila ya udhu. Hata ikiwa uko sehemu hana udhu, hakuna maji, alikitayammam. Safari moja alisalimiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana udhu, akatayammam kisha akamjibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, lakini nimekusalimia mwanzo mimi. Akasema, sikupenda nilete dhikri bila ya kuwa mimi sina tahara. Unaona, akatukua hata salamu alaikum wa alaikum salam ni dhikrullah, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba Mungu ataka watu wasalimiane na watu wajibu salamu. Kwa hiyo ni ibada hii, ni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sipendi niifanye bila ya nini? Bila ya kuwa mimi nina tahara. Lakini leo uliza watu watalala bila ya udhu, kisha mtu huja kushtakia, mwambia ustadh, mimi na tabia nikilala huotaota vibaya, mambo mabaya sana. Si wewe ulala na mashetani wewe? Sasa wewe utakamuote mtume hata udhu huna, utakaote masahaba, lazima utaota mashetani. Waambiwa hata kama una janaba tawadha ndio ulale. Hata kama una janaba huwezi kwenda kuoga, lakini tawadha kisha ndio ulale. Ukiinuka huwezi kuoga, tawadha ndio ukale. Mina sunnati alwudhu qabla al-akl. Ingawa nazo nyingine sema alwudhu maana yake ni kuosha mkono, lakini nyingine sema ni kutawadha haswa kabla kula. Ukila ule na udhu. Ukiwa na udhu, udhu ni silaha, ni kinga. Kwa hiyo udhu ni kitu muhimu sana kwa Muislamu, na kitu cha kwanza ni kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Kadhalika udhu ndio sharti ya kusihi sala. Sala haisihi bila ya udhu. La yakbalu Allahu salatan bighairi tahurin, rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu hakubali swala yoyote bila ya udhu. Asokuwa na udhu haitakabaliwi. Na hadithi nyingine, katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadha. Mwenyezi Mungu haitakabali swala ya mtu akipatikana na hadathi mpaka awe na udhu. Kuna wengine huwa uko kwenye swala mara kitu chikatoka, lakini jino kidogo chikavuja kwa mbali kile, manake amekisikia yeye tu, au ukatoka ile fusa, Waarabu ita fusa. Fusa ni lile la upepo, watu hawakusikia, lakini sasa harufu kila mmoja, kuna jamaa amechafua mazingira. Sasa akaona mimi nikitoka kwenye swala jamaa atanijua ni nani? Ni mimi, au sio? Ikabidi afanye nini? Avumilie. Haifai, haram. Atalabusu biibadatin fasida haram. Kitu kimevuja, wewe binadamu, lakini mimi nitakupa njia nzuri ya kuweza kutoka watu wasikutambue. Shika pua. Shika pua, kwa maana kama uonekane wewe umefanya nini? Umetokwa na nini? Na damu za pua. Fanya namna hii, usishike pua hivi. Fanya namna hii. Finika pua yote, inama namna hii, kama yani uonekane umetokwa na damu za pua, ili upate kutoka ukatawadhe, lakini hufai kuendelea. Nakumbuka Juha siku moja alikuwa yuwaswalisha, yuko kwenye kibla, mara kitu chikatoka dhurati lile na mshindo bu, he, maamuma wote wakakisikia, lakini Juha mwenyewe akaendelea, akimaliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri wengi wana wasiwasi kusikia mimi nimetokwa na hadathi, lakini msibabaike. Mimi kawaida hutawadha mara ngapi? Mbili. Moja huweka spare.
Ingekuwa raha. Yaani moja ile moja ilipotanguka nilikuwa na moja spare niko nayo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hakuna spare ya udhu. Ukienda umekwenda wote. Kwa hiyo udhu ukikutangukia ndani ya swala, fanya bidii ufanye nini? Utoke ukatawadhe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Sayyidina Umar bin al-Khattabi asema, wakati Jibrili alipokuja kumuuliza nini Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuelezea hivi Uislamu: Alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jibrili alikuwa una tabia mara nyingi sana, huja akimwona Mtume amekaa na watu na akajua katika hawa watu kuna mtu ambaye kwamba pale ana masala fulani hayajui, kwa hiyo hata mimi nende nimfundishe. Salam. Ni uzuri sana wakati wewe ukiona jambo, waliona hili jambo mimi nalifanya sawa, lakini kuna watu walifanya fanya makosa, usione haya kuwa utaonekana ustadh, hebu nifahamishe na mimi namna ya kurukuu ni vipi, namna ya kusujudu. Wewe wajua, lakini kuna mwenzako hajui lile jambo namna kulifanya, naona haya kufanya nini, kuuliza. Kwa hiyo wewe njoo umuulizie. Mara nyingi Jibrili alikija, utaona hadithi kama hizi ziko nyingi, atakum Jibrili yuallimakum dinakum. Huyo alikuwa akiuliza ni Jibrili amekuja kuwafundisha nyinyi, maana nyinyi hamtaki kuuliza. Kwa hiyo saa ingine ni technical hizi, ukimwona mtu ukaona labda mimi nikimwendea, bwana salamu alaikum, bwana mimi nilivyokuona wewe wasujudu sivyo bwana, kusujudu makosa. Achana na mimi, kama makosa makosa yangu mimi. Sababu kuna watu hawapendi kufanya nini? Kuambiwa. Sasa lakini wewe huendi direct, watumia indirect. Ustadh, mimi sijui kusujudu, sujudu vipi? Ni miguu niweke moja juu moja chini hivi? Kumbe si wewe, ni ile iyaka ani wasma ya jara. Wewe sikiliza tu, lakini mimi sikukusudi wewe, kuna mtu hapa nampigiliza. Hata safari moja Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walimuona kibabu kimoja, mtu mzima yuwatawadha ndivyo sivyo, manake yuwajipaka maji hatawadhi, yuwajipaka maji hajui kutawadha. Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein wakasema, huyu mzee sisi si heshima, huyu ni babu yetu, kwenda kumwambia mzee sivyo namna unavyotawadha, lakini sisi twende tumwambie mzee huyu yuwasema ajua kutawadha zaidi kunishinda mimi, na mimi namwambia mimi ni hodari zaidi kutawadha kushinda yeye. Kwa hiyo wewe tunataka uwejaji uangalie nani ambaye ni hodari. Sayyidina al-Hasan akatawadha. Siulize, siku zote akimwona babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyotawadha, siku zote akimwona baba yao Sayyidina Ali, siku zote akimwona mama yao Sayyidatuna Fatima, kwa tarajiwa kuna udhu mzuri zaidi ya huo. Ya salam, akatawadha udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Sayyidina al-Hussein akatawadha udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, babu hatuambie. Ule babu akamwambia jazakumullahu khaira, nsojua mimi nyinyi nyote mwajua, lakini nimejua kwamba nyinyi mlikuwa mwataka kunifundisha mimi. Angalia hikma, sio wewe mzee, swala gani yosalio, udhu gani unaotawadha, sitaki tatawadha unu unu. Sasa unajua saa ingine shati utumie hikma, usipotumia hikma bwana, wenda za wapi? Anaenda kibokoni. Ah, kibokoni, kibokoni pitia kwa hii, lakini wewe huko siko kibokoni. Najua siko kibokoni, niache tu mimi nende, sitapotea si mimi mwenyewe. Ah, sasa umeona lile lengo halikufikia. Kwa hiyo Jibril sikuwa hajui Uislamu ni nini, lakini kuna watu pale Jibril atakawajue hakika ya Uislamu ni kitu gani. Akaja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, alislamu, Uislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kitu cha Cha kwanza, Uislamu lazima ukubali. Haiwezekani kuwa wewe una Uislamu na hujakubali kwamba hakuna Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki, kwamba ni haki yaabudiwe, ni haki ya waja wamwabudu yeye, ila ni huyo anayeitwa Allah. Asioitwa Allah hafai kuabudiwa kama yeye ni Mola, hafai kuwa ni Mola, hafai kustahiki ibada. Kitu cha pili, wa anna Muhammadan Rasulullah. Lazima nikubali kuwa mimi ni mtume tena kwa watu wote, sio kwa Waarabu tu, kwa kila ambaye binadamu uko kwenye hii ardhi hivi sasa, lazima nikubali kuwa mimi ndiye ni mtume wake. Bas, wa antuqima sala, usimamishe swala tano kwa namna itakiwavyo, watuti ya zaka, utoe zaka kwa namna itakiwavyo, watahuja, uende hija, watatamira, ukafanya umra, wataghtasila min aljanaba, na ukipatikana na janaba uoge. Ndio dini ya Uislamu. Dini nyingine hazina masala ya kuoga janaba. Na leo imethibiti kuna siri kubwa wewe unapooga janaba, kuna siri kubwa. Huu mwili wako una vitu vakosa wakati utapotokwa na manii, ukioga vile vitu vinarudi, unapata stimulus, sio? Ha? Yani ule mwili kuubusti, wa ubusti, maanake pale ukitokwa na manii ule mwili hupatikana na futur, kufaganzi kidogo ule mwili. Sasa ukioga wapata nishati. Wa antatimma alwudu, na mutimize udhu. Uislamu ni kutimiza udhu, yani ni kutawadha, ni kupenda kutawadha. Watasuma Ramadhan. Jibrili amwambie, qala fa idha fa'altu dhalika fa ana muslim, mimi nikiwa nitayafanya mambo hayo itakuwa mimi ni Muislamu? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Qala sadaqta. Jibrili akamwambia umesema kweli. Wewe umeniuliza kwamba hujui, huwaje ukaniambia mimi umesema kweli? Qala sadaqta. Akamwambia Mtume umesema kweli. Mmesema kweli nini na wewe hujui? Wewe umeniuliza mimi, kawaida mimi nikikuuliza si maana mimi sijui, kisha mimi nikwambie umesema kweli. Hapa Mtume swalla sallam akawaambia masahaba, huyo ni Jibrili amekuja kuwafundisha nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuueleza udhu asema at-tahuru shatrul iman, udhu ni nusu ya imani. Yani imani wewe igawanye sehemu mbili, nusu nzima iko kwenye udhu. Yani wewe ukitawadha huwa una nusu ya imani, bado mingine sasa ukamilishe. Unaona kutawadha? Unaona faida ya kutawadha? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, iliyopokewa na Ibn Majah na Tirmidhi, isbaghul wudhu shatrul iman, kueneza udhu, yani kutawadha namna itakiwavyo ni nusu ya imani. Kueneza udhu ni nusu ya imani. Yani wewe ukiwa utaeneza udhu utakuwa watawadha, huwa kama umefanya nusu ya imani. Kwa hiyo wewe utaona hii huku kutawadha ni kama umefanya jambo tu, lakini hujui kwamba umefanya nusu ya imani. Na angalia, safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda maziarani makaburini, na hii hadithi ni sahihi. Alipokwenda kule makaburini, alipoingia ikawa yeye amewasalimia, assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa inna bikum insha Allahu lahiqun, yani nawasalimia enyi dara qaumin mu'minin, na mimi na nyinyi insha Allahu taala ni wenye kukutamana na nyinyi, yani sote nyinyi mmetangulia na sisi tutakuja huko. Baada ya kunena maneno haya, Mtume akaendelea akasema, waditu an qad ra'ayna ikhwanana, mimi natamani lau mimi ningeona ndugu zangu. Mtume yuwatamani lau angewaona ndugu zake. Masahaba waliposikia neno kama hili wakamwambia, Ya Rasulullah, awalasna ikhwanak, sisi si ndugu zako? Wewe watamani kuonana na ndugu zako, sisi si ndugu zako? Yani yeye atamani angekuwa aishi akaja akakutamana na sisi. Wale masahaba wakaona, kumbe sisi si ndugu zake za Mtume. Mtume akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi si ndugu zangu. Antum ashabi wa ikhwanana alladhina lam ya'tu ba'd, ndugu zangu ni wale bado hawajaja ulimwenguni, watakuja. Kwenye riwaya nyingine atuambia atatamani mmoja wao, yani katika hizi zama hizi baada ya Mtume, lau atatoa nafsi yake na mali yake, lau raani, angekuwa ana uweza wa kutoa kila anachomiliki kwa ajili ya kuniona mimi tu, angekitoa. Hao ndio ndugu zangu. Manake ile riwaya yasema ishtaqtu, nimewatamani ndugu zangu. Masahaba wakaliangoa, wewe hututamani sisi, sisi ndugu zako? Akamwambia ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yangu. Sasa hapa masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawajua vipi wewe kwamba hawa ni watu wako, ni ndugu zako na watakuja baada yako? Kaifa sataarifu man yatuna ba'dana ila yaumil qiyama, vipi utaweza kuwajua wewe wale watakaokuja baada yetu mpaka siku ya Kiyama, yani baada ya sisi masahaba kuondoka, wale watakaokuja vipi utawajua hawa kama watu wako? Ha? Wewe huko watazaliwa baada yako wewe umeshakufa, utakuja kuwajuaje sasa siku ya Kiyama kwamba hawa ndio watu wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, nyinyi kama mtu ana boma la farasi, yeye akawa farasi walioko pale wote ni weusi, na yeye ana farasi makuare. Unajua farasi makuare? Farasi huwa unapaku kitwani na miguuni, yaani kwenye kama farasi mweusi kwenye kichwa ana rangi nyeupe na kwenye miguu ana rangi nyeupe. Sisi Kilamu muita makuare, sijui nyinyi huku muita, maanake nyinyi hamkuishi na punda, sisi ndo kwenye punda kule ndo hujua punda makuare, punda kiongo, punda cheusi. Sasa Mtume wapiga mfano, ambia lau mtu ana boma, boma lina ng'ombe weusi wote, lakini kuna ng'ombe mmoja wake yeye ana mapaku, ana rangi nyeupe na nyeusi, utashindwa kumfahamu? Utashindwa kumfahamu kama huyu ndiye wangu? Hata kama ametangamana na ng'ombe alfu au milioni, si wako utakuwa umemjua. Kwa sababu gani? Ana nini? Ana nini? Ana alama. Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Akasema hali ndiyo hiyo hiyo, inna ummati yatuna yauma alqiyama ghurlan muhajjalina. Kwa hiyo hata kama ummati wangu siku ya kiyama watatangamana na umma wengine, lakini ummati wangu watakuja wana alama, ghurlan, hali ya kung'ara zingaja zao, muhajjalina, hali ya kung'ara mapaja yao, mapanja yao, zingaja hizi na mapanja hizi, sehemu hizi zitakuwa ziking'ara kwa Waislamu na hizi. Kwa sababu gani? Min athari lwudhu, ile alama ya wao walikuwa wakitawadha, kwa sababu wale umma wa zamani walikuwa hawatawadhi. Sasa wewe hunu udhu wako ndio alama ya kuwa wewe siku ya kiyama uonekane, huyu ni ummati Muhammad, huyu mtu alikuwa akiswali, huyu mtu alikitawadha, huyu mtu umeona, ndio ule farasi ambao kwamba wako wewe atafautiana, wale wengine wote hawana alama, lakini farasi wako ana nini? Ana alama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, faman istataa, atakayekuweza, an yutila ghurratahu, kila akiwa ataweza kuongeza sehemu yake ya kutawadha. Ukiosha uso osha mpaka na sehemu hizi, ukiosha kichwa osha chote, faliyafal, fanya, kwa sababu wewe utang'ara kwa kiasi cha ile sehemu ambayo kwamba maji yalikifika wakati ukifanya nini? Ukitawadha. Usione pale ule mtu akiosha mpaka hapa, mwingine osha mpaka huku, ukaona ni mjinga.
Ule atakuwa aking'ara mikono yote, wewe utakuwa uking'ara nusu mikono. Ona? Hii ndiyo alama aliyoiweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonesha kwamba mimi watu wangu Mungu amenitilia alama. Alama yao imetiwa na nini? Na ule udhu wanaotawadha. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sisi siku ya Kiyama tutaveshwa vyombo. Si leo tumekatazwa kuvaa dhahabu, siku ya Kiyama utaruhusiwa. Na wewe utaruhusiwa kuvaa vyombo kwa kadiri ya ile sehemu ambayo kwamba ilikifika udhu. Udhu likifika sehemu nyingi utaweza kuvaa mpaka huku. Si leo watu vaa pete moja tu ya dhahabu akaja siku hiyo vaa kote zima dhahabu. Kwa kadiri ya ile udhu wako wewe ndio utakuwa ukiweza kuvalishwa. Yasilu lhilyata, itafikia mavazi mapambo siku ya Kiyama mmoja wenu kiasi sehemu ambayo kwamba ikifika maji ya udhu. Kwa hiyo wewe kwa kadiri ile maji ya udhu anavyofika ndio utakuwa ukivalishwa vile vyombo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa atuonesha tablughu alhilyata min almu'min haythu yablughu alwudhu, rawahu Muslim. Itafika vyombo vya kujipamba, dhahabu, fedha, kwa mumin haythu yablughu alwudhu, ile sehemu ambayo kwamba maji ya udhu yakifika, ile sehemu ilikuwa ukiosha hivi, si utakuwa kisehemu hivi tu, ulikiosha hivi mpaka hapa, ukiosha hivi nusu hii, ukiosha hivi kichwa kizima. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe katika kutawadha wajikretia, wajitengezea wewe mwenyewe nafasi ya vyombo vya kuvaa siku ya Kiyama. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha namna gani udhu wainua daraja ya Muislamu. Ukitaka wewe unyanyuke daraja, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim atuambia, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u darajat. Wewe unataka kujua mambo ambayo kwamba ya kukufutia wewe madhambi? Mtume asema siwajulisheni nyinyi, yani siwepi habari mkaijua habari kama hini, mambo ambayo kwamba mambo kama hayo yana faida mbili. Faida ya kwanza, yamhu Allahu bihi alkhataya, mambo kama hayo ukiyafanya Mungu kufutia madhambi. Oho, jambo zuri. Jambo la pili utakalokulipata, wayarfa'u bihi darajat, mambo kama hayo ukiyafanya huwa ni sababu ya kuinuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajua kuinuliwa daraja kwenye serikali tu, kumbe hajui kila akiinuliwa daraja kwenye serikali huijitengezea matatizo kwenye moto. Lakini daraja kwa Mungu hakuna ipigani yao. Watu pigania daraja kwenye chama. Zamani alikuwa ni mwanachama, sasa ni chairman. Sasa bwana fanya mtezo, amefanya bidii mpaka amepandishwa cheo. Cheo ni hichi cha kuinuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo si cha kuinuliwa kwenye chama fulani wala cha faltani wala cha alani. Cheo cha kupiganiwa ni hichi, ala adullukum, sikujulishi wewe mambo ambayo kwamba mambo kama hayo ukiyafanya utapata mambo mawili: utafutiwa dhambi zako kwa Mola wako, utainuliwa daraja kwa Mola wako, utakuwa na daraja kubwa, utakuwa na cheo kikubwa kwa Mola wako. Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba wote akamwambia, twambie, hayo ndio tuyatakayo sisi bwana, hayo ndio mambo ambayo sisi tuyapigania. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia mambo yenyewe, isbaghul wudhu'i ala almakarihi, ni kueneza udhu wakati wa siku ambazo kwamba ni nzito, siku za baridi. Siku za baridi hakuna apendao kugusa maji, au sio? Siku za baridi huku sisi tushukuru, hata ikaja baridi gani huwa si baridi, lakini wanaoishi kwenye baridi waulizeni. Ukimsikia mtu anaoishi Arusha akakwambia siku hizi ni baridi, si mchezo. Ukimsikia mtu ishi Kijabe, ndio Kijabe kule ni Molo, Kijabe kule kwenye hospitali ankulaje, Kajiado, ndio ha? Ni Kijabe. Nimeenda mimi siku za baridi. He. Nafikiri mimi nilienda mpaka nkarudi sikuoga. Maana mtu uoga akiwa ametokwa na jasho. Wewe halikutoki kabisa jasho. Na ni mrongo mtu akwambia ati ukiwa sehemu za baridi utamani mke. Wewe utamani kuvua nguo, wewe ukiingia chooni utetema. Baridi baridi kweli. Yale maji alfajiri wewe ukiosha, ukifungua yafanya kutoka na vijibarafu barafu hivi. Na hoteli tulokaa sisi ni hoteli za kimaskini maskini, basi hawana hata mahita. He baba, si mchezo. Sasa Mtume akwambia isbaghul wudhu'i fil makari, wakati ule ambao kwamba ni shida kutawadha, wewe ukawa saa zote wapenda kutawadha, udhu ukivundika wenda ukatawadha. Hii ni moja katika ambao kwamba utapata mambo mawili, kufutiwa madhambi na kuinuliwa daraja. Jambo la kwanza, kupenda kutawadha. Alhamdulillah, si tuko kwenye neema huko. Hata siku za baridi maji si baridi. Hapa mahita mpaka nyumba za mahoteli, majumbani kwetu hakuna mahita, maji hakuna ubaridi. Baridi ni mvua, ukifunga madirisha kuisha, hakuna tena baridi. Isbaghul wudhu, kueneza. Manake kwa nini akatumia kilima, hakusema kutawadha, kueneza? Sababu siku za baridi mkono utautia haraka. Tia sawa sawa. Na mimi nilipata experience moja, safari moja nilikuwa Moshi, baridi bwana, nimelala usiku baridi, alfajiri tuna safari. Kuna mwenzangu wa Moshi akanambia, ustadh, ukitaka kuiweza baridi oga na maji baridi. Wewe wataka kunizikwe Moshi? Yaani baridi hii? Akanambia, ustadhi, dawa ya moto ni moto. Akamwambia dawa ya moto ni moto, lakini dawa ya baridi sikutiana frijini. Baridi hii? Anambia, ustadhi, dhamana kwa Mungu mimi, we oga maji baridi utaona baridi itatoka. Na kweli nalioga nalitetema, manake ile kopo kitoka futa ile tauli, lakini alhamdulillah nilinua amani. Lakini nalitetema kweli mwanzo, nitetema meno hayashikiki mpaka kamweka kidole namna hiyo, naogopa nisijiumize. Sasa wewe fikiria hali namna hiyo, waweza kutawadha wewe kila siku? Lakini yatakiwa isbaghul wudhu fil makarihi, kueneza udhu wakati wewe sehemu ambayo kwamba ni dharubu kutawadha saa zote, yatakiwa utawadhe. Ukitawadha utapata mambo mawili, yamhu Allahu bihi alkhataya, Mungu kufutia madhambi. Wewe umetawadha tu, Mungu ashakufutia madhambi. Angalia neema, kutawadha tu Mungu kufutia madhambi basi. Wayarfa'u bihi darajat, Mungu kuinua daraja kubwa kwake. Daraja kwa Mungu jamani, ni daraja kwa Mungu. He, lakini walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Nena daraja kwa Mungu mtu huioni. Alioinuliwa daraja na asioinuliwa sote tuko hapa hapa utembea, lakini alioinuliwa daraja kwenye serikali umuona kila siku usafiri, leda walendo walo. Wallahi lau wayua wewe ule alioinuliwa daraja kwa Mungu waishi maisha gani, na ule alioinuliwa daraja kwenye chama yuaishi maisha gani, hungetamani. Huyu yuaishi kwa furaha, kwa unsi, kwa kupumbaa, kwa kuridhia. Ule uishi kwa dhiki, dhiki ula dhiki, balaa, mabodigadi huku na huku, chakula mpaka ende mahala surprise, manake akijulikana ataogopa, sije jamaa alikuwa wajua kama mimi naja kula hapa, sije akantilia tilia sumu. Lakini wewe alhamdulillah, nenda kokote, yoyote kwambia bwana, twenze tu Aswani tukale, twende twende mahala fulani, twende, uchi lolote, alhamdulillah, neema. Weza ukatoka hapa mpaka Magongo kwa miguu, umuogopi lolote. Ukipanda umepanda kwa kutokimbia kuchoka tu, lakini yeye hapa na kwenda faya hawawezi, mpaka fuatwe huku na huku, raha hiyo. Kwa hiyo daraja kwa Mungu kwa ajili ya udhu tu, upende tu kutawadha. Hata wewe mwanamke, haya masala hayafungamani na wanaume tu, hata mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akatwambia jambo jingine, Wa kuthratul khata ila almasajid, na kupenda sana kwenda msikitini kwa miguu. Kuthratul khata, kila msikiti ukiwa mbali, ukiwa wewe utaweza kwenda kwa miguu ni bora zaidi. Masahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi twaishi mbali, taka tununue ardhi hapa karibu na wewe tupate kuishi, tupate swala zote tuswali, itakuwa rahisi, tuko karibu na nani? Msikiti. Uchoko toke huko, ardhi tele hizi hapa, kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharakum, ilazimisheni hizo hizo nyumba zenu, kwa sababu nyiwe hamujui percentage ngapi mwazipata, ni mapoints mangapi mwapata utokapo kwa miguu kutoka Kisauni mpaka wapi? Shibu. Tofauti na wewe atoka hapa Bamafurushi toka hapa na wewe toka huko Kisauni, thawabu itakuwa sawa sawa? La, diyarakum sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na kule kutembea kwao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu twakidhibiti, athari zaandikwa zile sate za kwende utembeazo zile hatua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila ile hatua ukiinua ni daraja wainuliwa peponi, kila guu ukiliweka ni dhambi waziangusha. Ikiwa wewe watoka kwenda msikitini, mwenye kutawadha, katika hadithi atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutawadha nyumbani, sunna si kutawadha msikitini, makosa. Kuna watu wao hawajui kutawadha na msikitini. Yatakiwa ukitoka nyumbani umetoka una udhu wako. Kuna fadhila kubwa. Mtume asema mwenye kutawadha nyumbani kwake kisha akatoka akenda msikitini, hainui guu ila huinuliwa daraja, haweki guu ila hupomoshewa madhambi. Lakini ikiwa hana udhu hupati ofa hii. Hii ofa huipati ila ukiwa utakuja na udhu wako. Wengine tena sikutawadha tu, wapenda kwambia pale Shibu choo chake, ukikaa wewe utasahau. Penda kuingia zoni misikitini. Hey jamaa, msikiti mva kuswalia, mva kuingia zoni? Choo ni kwa dharura, lakini kuna watu hawaoni raha. Maana hoteli utalipa 10, msikitini mbure. Yeye atakula hoteli, atakuja kumwaga mzigo chooni. Msikitini makosa jamanini. Msikiti kwa dharura sawa, lakini sio upange haswa mtu upanga program bwana mita basi si utawadhi, hata kwenda kutawadha kule msikitini bwana, kule kwanza vio vyake safi, tawadha kwako kuna fadhila kule kutawadha kwako wewe nyumbani, ukatoka nyumbani na udhu wako mpaka msikitini, fadhila kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kathratul khata ila almasajid, wingi wa kutembea kwenda msikitini pia husababisha kufanya nini? Kuinuliwa daraja, kuinuliwa daraja na kufutiwa madhambi. Jambo la tatu, wantidharu sala ba'da sala. Ya salam, wewe utakaa kungojea swala baada ya kuswali ya dhuhuri, hutoki msikitini. Una nini? Ngojea mtu na ngojea alasiri. Ya salam, ngojea alasiri. Umeswali magharibi, kuna nini? Nakaa tu msikitini na ngojea isha. Alhamdulillah, neema neema. Kungojea swala tu, wewe umekaa baada ya swala ungojee swala nyingine, wapata kufutiwa madhambi yote na kuinuliwa daraja. Bali sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, antum fi sala man tadhartumus sala, nyinyi mwandikiwa maswali maadamu wewe umekaa kusubiri swala. Umekaa leo magharibi hapa ukasema ngoja niswali kabisa, nisikize darasa, niswali kabisa naisha. Wewe si umekaa wasikiliza darasa, lakini wangojea na swala isha uiswali. Umekaa wasoma hizbu, wangojea na isha uiswali, waandikiwa thawabu ya kuwa wewe waswali. Na wewe umekaa mwenyewe, umekaa vizuri, umenyosha na miguu makini namna hii, tegemea, lakini wewe waandikiwa waswali. Kwa nini waandikiwa kuswali? Kwa sababu wewe wasubiri swala. Wewe wasubiri swala, waandikiwa wewe waswali. Kwa hiyo wewe ukiingia msikitini Wasubiri swala, tia nia kwamba mimi nimeingia nasubiri swala, usijikalie tu. Kuna watu wakiingia msikitini hawana le, ukimuuliza wewe bwana, mbona uko msikitini? Kwani makosa kukaa msikitini? Si makosa, tunataka tujue nia yako upate thawabu. Kwa hiyo umekaa msikitini, tia nia, nami nangojea swala ya Isha inshallah. Kaa darasani na nangojea swala ya Isha, basi utapata faida ya darasa na utakuwa waandikiwa wewe. Wantidharu swala, kungojea swala baada ya swala hufutiwa dhambi zako zote na huinuliwa daraja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hili la kungojea swala, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Hilo la kungojea swala baada ya swala ndiyo kujifunga kwa ajili ya sabilillah, kwa ajili ya ndia ya Mwenyezi Mungu. Maanake wewe kama kazi yako umekaa kulinda watu ambao kwamba wasishambuliwe katika kazi ya jihadi, ukawekwa katika ile thaghar. Thaghar ni katika ile milango ambayo kwamba maadui wataingilia kushambulia. Yule mwenye kukaa sehemu kama ile kulinda huwa ana thawabu kubwa. Kwa hiyo thawabu ile apata yule, wewe ipata kwa ajili ya umekaa msikitini tu, kazi yako wangojea swala. Subhanallah, angalia neema. Kutawadha kazi nyepesi, kwenda msikitini mara kila swala ukawa utakwenda msikitini, kazi nyepesi. Kungojea swala baada ya swala, kazi nyepesi. Faida yake wafutiwa dhambi zote. Nyingine, wayurfa'u bihi darajat, huinuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atupe tanabuhi. Haya ndiyo mazuri, haya ndiyo ya kupiganiwa, haya ndiyo ya kushikamana. Udhu tu, wafundishe watoto wako, mfundishe mke wako, wafundishe ndugu zako, wapende kuwa na udhu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.